Katika maeneo yote hayo ambayo tumekutana, ambayo ni kutekeleza maelekezo ya viongozi wetu wakuu, yamelenga zaidi sambamba, yameenda sambamba na vipaumbele vya Mheshimiwa Rais ambavyo ni kukuza sekta za uzalishaji, kuweka mkazo katika sekta za uzalishaji, kilimo, mifugo, uvuvi, uchumi wa bluu, na kutengeneza ajira kwa vijana, ambapo sehemu kubwa ilikuwa inalenga ni namna gani nchi zetu zitapiga hatua za kiuchumi katika mazingira ya matatizo ya kiuchumi yanayojitokeza katika nchi mbalimbali hapa duniani. Kwa hiyo mkutano huu baada ya kuwa umemalizika, tuna masuala ambayo tutaendelea kuyafanyia kazi baada ya kuwa tumeshafanya hivi vikao vya kutekeleza maelekezo. Kuna maeneo ambayo tumegawiana ambayo tutayafanyia kazi tunapofika nyumbani ili kuweza kukamilisha utekelezaji wa maelekezo hayo ambayo yametolewa. Lakini sambamba na hilo tumepata kushirikiana katika mafunzo ambapo wataalamu wetu watakwenda kupata mafunzo hayo kwa sponsorship ya serikali ya Poland katika masuala ya kodi na matumizi ya mifumo katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo hiyo itawezesha kupunguza matatizo katika ukusanyaji ambayo yanajitokeza pale ambapo kunakuwa na upotevu mwingi wa mapato, makusanyo ambapo katika maeneo ambapo makusanyo hayafanyiki kwa mifumo ya kielektroniki.
And this project will focus on increasing tax system efficiency, digitization, notably the field of indirect taxes. And of course, we can also broaden the scope of the project, and we can offer our solutions that of course allowed us to increase the income taxes, the revenues. And within these projects, study visits to Poland are possible, also tax training for Tanzanian authorities, and this will be fully funded by the Polish government.